Nasalimu Wakenya wote, mimi kama mwanabunge wa Jacaranda nawapongeza Wakenya wote, natakia siku njema, natakia kila mwaka mpya. Mimi naongea kwa mada direct. Nataka kuongea hii mada ya wanaume mwanabunge. Huyu mwanabunge hana hata haya, hata anasema ati ukikojoa kwa nyumba yako, ukojoa mahali popote unalipa tax. Sasa nataka kuuliza mwanabunge, huyu mwanabunge kichwa yake ni nzuri kweli, anafikiria? Hawezi sema, hawezi fikiria sema ati mtu anakojoa hata kwa nyumba yake unalipa tax. Hata kwenye nyumba analipa tax, hata msanii analipa tax, kila kitu ni tax.
Hata kwa church.
Sasa hii kachaji ni tax, hata kwenda wapi ni tax, kila mahali ni tax.
Church tax.
Hii mazina hii Kenya yote, hii Kenya umechagua kufanyia Kenya kazi ama mnataka kila kitu. Hii wanabunge, wewe mwanabunge ambao unafikiria kama hiyo, wewe ni mwanabunge mjinga, wewe ni mwanabunge hajijui, hajui kazi yako ni gani. Wewe kama umeshinda kazi, wewe ndio ngoja 27 wala nyumbani. Kama na pili, tunaongea ai mama husband nani. Mtu yoyote, hao watu wanaandamana kwa sababu ya nyumba. Ana jenga nyumba kwa nyanya zao. Kwa sababu huwezi sema ati anataka kuhama nyumba zao, anaenda kwa nyumba za Mr. Tengaman. Hizo nyumba anajenga ni lazima alipie. Wewe kama mwananchi, wewe kama mwanasoto, hizo nyumba za Mr. Tengaman, hizo sio nyumba yako, hizo sio nyanya yako. Wewe unataka nyumba za bure, enda kwa nyanya yako, kwa sababu hakuna kitu ya bure katika Kenya hii. Hii Kenya hii ni kila kitu ni tax. Na lazima kitu ni tax.
Ni tax, kila kitu ni tax.
Na ndio hizi Kenya hii lazima utoe tax. Kama ya pili, ni maandamano. Maandamano niko tayari.
Maandamano inakuja.
Maandamano ambayo inakuja tena, kila Mkenya wote hakikisha umetoka, hakikisha umetoka. Ona Central,
Hao wakuwe mbele.
wazee hata ambao wanasema atasema ni Kenya kitu kaza bure kabisa.
Hao wakuwe mbele.
Sasa wakati mlikuwa nasema Kenya Kenya kwanza, wakati mlikuwa napigia kura msema Kenya kwanza ni mzuri. Sasa mnalia. Nataka kila wakati maandamano mjitokeze kwa wingi, hata mtokeze kwa wingi kama vile mnapinga hii mambo house finance. Isiko na maandamano, wazee, watoto, wamama watangulia kwanza, watu wa Central hao watu nani ambao wanasema ati machache maombi sio uchawi ni maombi. Hao ndio watakuwa kwanza, hao ndio sasa wanalia. Sasa kule kila mtu akule jeuri wake.
Kila mtu akule kwake.
Wewe kama ndio nipiga kura akisema ni mama moto wangu. Sasa mnatoka nje, mtoka nje na ibada, mtoka nje muende maandamano. Kama maandamano, kwa sababu hii maandamano ya kila mtu. Kenya sasa kila mtu Kenya, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Jaluo, wewe ni Mluhya, wewe ni Meru, wewe ni Kikuyu, wewe ni msanii, wewe ni actor.
Wewe ni Mluya, wewe ni Mkamba.
Wa Kenya ni kula Kenya wote. Kila kitu sasa ni tax. Nataka iwe Samoei Ruto ambaye Mr. Tengaman, huyu daktari wa corona, huyu tourist manager, wakati maandamano asitoroke. Wakati maandamano ikifika anatoroka, asikia mama na maandamano atoroka.
Anatoroka tu, anatoroka.
Kama ni mwanaume,
Anaachia Gachagua.
kama ni mwanaume asitoroke. Na mimi Gachagua pia isione Kacheta. Wewe fanya kazi yako, wewe kazi yako ni deputy. Fanya kazi yako kama deputy president. Hii mambo kufanya kazi ya chief, kazi ya DO kumwaga pombe wa wananchi. Sasa kazi yako ni kazi ya mwana chief,
Juzi amewanunulia mchele.
yaani kazi ya MP. Hata juzi juzi naona juzi anapatia hawa Kikuyu mchele na nyama mbili.
Alinunua mchele na nyama mbili. Mchele na nyama mbili.
Hii Gachagua ni kazi ya MP. Sasa kazi ya juu kazi wazee.
Hiyo ni kazi ya Likuruku nini? Malizia, malizia sasa.
Nikimalizia kwa sasa 7 hour, nikimalizia wale Gachagua wanafaa kupatiwa zero.
Maliza. Oh. Ambia Wakenya mwaka mpya, mwaka mpya.
Natakia kila Kenya mwaka mpya, msherehekee mwaka mpya kwa njia na sikunywa sana.
Na wasikunywe sana.
Kama kunywa pombe na wanawake itanaharibu, itamaliza pesa yenu. Achani nayo.
Januari inakuja.
Januari inakuja, majukumu nayo inakuja.
Waambie Januari inakuja.
Kwa hivyo kunywa ukijua kesho utakuwa nini. Asante bana, na watu waende church.
Na watu waende church, church iko hapa.
Naweza kesha hapa.
Na watu wana church wafungue mwaka mpya na fanaka na kufunga na kanisa.
Fungue na kanisa.
Asante sana kwa sasa, asante.